Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mahakama inanyang'anya zaidi na kumweleza kabisa sasa, wewe na kunyang'anya uhuru wako maisha, life imprisonment, wewe na kunyang'anya na kupeleka magereza miaka 30, wewe na kupeleka magerezani miaka 15. Natafuta ile rationale ya kuchukiwa. Kama ni kuchukiwa kwa sababu hizo ulizozitaja za kunyang'anya uhuru, basi mahakama ingechukiwa zaidi, na ambao wangechukiwa zaidi ni wale magereza ambao tunawapeleka sasa wanakaa moja kwa moja. Kwa hiyo kwanza nakubaliana na hiyo sababu, lakini pili, tunalo jukumu la ziada la kuangalia kwa nini baadhi ya watu tena wanazuoni wengine wameshatendewa, wengine hawajatendewa, tujue kuna sababu gani. Mimi nafikiri sababu inayofanya mahakama isichukiwe ni kwa sababu ya ule uchunguzi unaofanya wakati wa kusikiza lile shauri na kuweza kubaini kwa kutumia ushahidi kwamba X exactly amefanya jambo hili. Kwa hiyo hata nikimnyang'anya uhuru wake kwa kumpeleka miaka 30 na mimi mwenyewe najua nimefanya, it's not a big deal, sio issue, kwa sababu kweli nimefanya, au sio? Na kule magereza siwezi kuwachukia magereza kwa sababu nimeenda kihalali, mimi mwenyewe najua kwa ushahidi huu.
Wamepelekewa.
Sijui kama tunaelewana hapo. Kwa hiyo mimi nafikiri pamoja na sababu yako, sababu nyingine ni fairness, fair investigation wakati wa kufanya uchunguzi wa mashauri yetu. Yaani ili tuache kuchukiwa, kuwe na fair investigation. Kwa mfano, mimi natuhumiwa Mr. X, nimeshatuhumiwa mimi, lakini mimi ndio najijua sijafanya tendo hili. Mwokozi wangu ni polisi. Wewe umeshaniripoti. Polisi akiamini 100% na akaacha kuchunguza kwa sababu umeripoti, akaanza kunipokea kama mtuhumiwa kwa makofi, akaanza kunitreat kama mhalifu bila kuchunguza, lakini akategemea maushahidi yako ambayo yanaweza kuwa ya kweli au ya uongo, tujifanye ya uongo, akaamini. Na ndivyo wanavyoamini polisi wengi, ushahidi wa kutoka kwa mlalamikaji wanauamini sana kuliko ushahidi kwa mtu anayetuhumiwa. Sasa kunapokosa ile fair investigation, tunazidi kujenga kundi kubwa la watu kulichukia jeshi. Kwa sababu mimi nategemea wewe ndio niokoe, useme hakuna, hii sio kweli. Na kutegemea wewe useme hakuna, hili tukio halipo, licha ya ushahidi huo, tukio hili fake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri yani lazima tufanye jitihada za kufanya uchunguzi, lakini lazima uchunguzi ambao unakuwa hauleti mashaka. Upo msemo sasa hivi unasema sayansi haiongopi. Uchunguzi wa kisayansi, umefanya umefanya, hukufanya hukufanya, ili tupunguze ile gap la complaints, lakini to build trust kwenye institution. Kwa hiyo nilikuwa naanza na huyu bwana charging officer kwa niaba ya wenzako ambao unatuwakilisha kwamba nyie mnalo jukumu la kwanza kabisa, kila anayekuja hapa msi prejudice, kila anayeletwa hapa usiseme amefanya, na ndio mtizamo tulionao kwenye benchi lile. Sio kila anayeletwa hapa amefanya. Watu waongo ni wengi sasa hivi. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini, tunatakiwa kuwa watulivu wakati wa kushughulika na jambo fulani. Na kwa kifupi sana, jambo lolote liwe kubwa kwa kiwango gani, liweke 50-50, 50 kwa 50. Kama Jaji Biron alivyowahi kusema siku hizo kwamba suspicious, na tunapokuja hapa tufanye hivi suspicious. Suspicious, however strong it is, cannot take part of the truth. Unaweza kuletewa uongo mkubwa lakini ukabaki kuwa uongo. Kwa hiyo jukumu lako wewe ni kuchunguza. Kwa hiyo ukilibeba tu kama lilivyo, tunazidi kuongeza magepu ya watu kulichukia jeshi, kuwachukia askari, kwa sababu mimi ndio najua niko innocent. Atakayeniokoa ni polisi. Sasa polisi anashindwa kuniokoa, naenda.
Kuokolewa na mahakama. Mahakama ikasema sio. Kwa mahakama unakuta pamoja na kudeprive liberty kwamba armed robbery utaenda hamna dhamana, lakini mwisho inamtema. Kwa hiyo mimi naishukuru mahakama, naipenda mahakama kwamba mahakama ndio imenigundua wema wangu. Awi awa asante.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.